Hii kampuni ya muziki Africa of Canada imekuwa kampuni ambayo inaendesha matamasha nchini Canada kwenye jiji la Toronto, tamasha linalohusisha muziki na tamaduni za Kiafrika. Sasa mwaka 2019 serikali ya Canada ilitoa kibali cha lile tamasha sasa kufanyika kwenye nchi za Afrika kwa lengo la kuleta utamaduni moja kwa moja wa Kiafrika kutoka Afrika kupeleka Canada, kwa sababu Canada ni nchi ambayo ina population kubwa sana ya Waafrika ambao bado wangependa waone tamaduni zao kule zinafanyika ingawa wapo kwenye nchi ambayo haiko Afrika. Kwa hiyo mwaka 2019 baada ya kibali hiko, tamasha la kwanza kabisa likafanyika nchini Ghana. Kule Ghana lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Baada ya hapo Tanzania tukachaguliwa kuwa miongoni mwa mataifa mengine ambayo tamasha hili lingefanyika, na mwaka huu Tanzania ina bahati ya kupata nafasi hiyo ya kufanya hilo tamasha mwezi Novemba mwaka huu. Sasa tamasha hili lina kusudio gani? Kwanza lina kusudio ya kuwaleta wa Canada kutoka Canada kuja kuungana na wasanii wenzao wa Tanzania hapa kwenye tamasha hilo kubwa litakalofanyika Novemba. Na hao wa Tanzania watakaoshiriki na wa Canada tamasha litakapokuwa linakuja, nao watapata nafasi ya kwenda Canada mwakani Julai 2023 kwenda kufanya nao, kwenda kujiunga sasa na tamasha la dunia. Sasa utakachokiona hapa ni nini? Utaona kwamba wasanii wetu ambao mara nyingi sana sana hii kampuni inajikita kwenye wasanii ambao ni chipukizi ambao bado hawajafika kwenye soko la dunia, watapata nafasi sasa ya kuonyesha vipaji vyao nchini Canada mwakani. Na vile vile wa Canada watakapokuwa wanakuja hapo, nao vile vile wa Canada watakuwa wanapata nafasi ya kuonyesha ujuzi wao na vipaji vyao nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kusudio, ni kusudio vile vile la kuwasaidia wasanii wetu chipukizi nao waweze kufika kwenye soko la dunia. Lakini ukiangalia hivyo vile vile kama press release inavyosema ni kwamba tukio hili litagusa na sekta nyingine vile vile. Sekta ya utalii itaguswa kwa sababu kuna zaidi ya Wakanada 10 tunaotegemea waje hapa mwezi Novemba kushirikiana na wenzao hapa. Kwa hiyo Wakanada hao watakapokuwa wamefika watatembelea kwenye vituo vya utalii na vile kupata nafasi ya kutangaza Tanzania kwenye utalii. Lakini sio hiyo tu, utamaduni wetu vile vile sasa utapata jukwaa jingine la kuonyesha kwenye nchi za wenzetu.
We're trying to put together Afrofest Africa in Tanzania. Now, Afrofest is an international festival. It was held first in 1989 in Toronto, and ever since it has grown to become the largest free African festival in North America. It's a 3-day festival, and it occurs over the weekend. We have about 130,000 guests that come to the event every year. And so after doing it for 30 years, we decided to start doing something in Africa because we knew it is important to create that bridge of talent and people between Africa and North America. So the first edition we did was in Ghana, and that was in 2019 before the pandemic. And now, after looking at various countries, we decided to do the second one in Tanzania. And you may ask, why did we decide to come to Tanzania and present Afrofest? The reason is simple. You see, if you walk in Tanzania, say if you walk out in Tanzania in the evening or at night, you realize that almost all genres of music are played, which means that Tanzanian people in general, one, they're welcoming, and two, they understand the diversity of music and culture. So doing an event here makes perfect sense because you're able to get a wide variety of talent and not only one specific musical genre or one specific type of art. The other thing is the support that so far that we've received from our partners, from various individuals that we're hoping to work with. Once we presented the idea of Afrofest Africa to be held in Tanzania, the support has been overwhelming. And it's for an international organization, it is really helpful and it's important because I'm new here. I don't really know anybody. We depend solely on the people we work with. And if the people we work with are solid, definitely the project is going to be successful. Now, What the project entails is we're going to present a festival, and the objective of the festival is to get talent from Canada, bring the talent to Tanzania to perform alongside talent from other African countries. And then we're also going to present something for Tanzanian artists. And at the end of the show, we're looking to get some of the Tanzanian artists. We're going to take them to Canada to perform at Afrofest in Toronto. So we're trying to cross-pollinate our audiences, get the community and the people of Tanzania to see what is happening in Canada, to see the kind of artists that we have, and also take the artists from Tanzania so that the international market can see the talent that is available in Tanzania. I'm hoping that the Tanzanian people and everybody who listens to this message actually appreciates the work that we're doing and comes out to support us. This cannot be successful without the support of the Tanzanian people. It will not be successful without the media and other facets of the Tanzanian community. So far, it has been great, and I hope that it can continue. Thank you.